Katibu Hadija ameyasema hayo wakati akizungumza na wanafunzi wanaomaliza kidato cha nne huko katika skuli ya sekondari Idrisa Abdul Wakil wilaya ya Wete wakati wa mahafali yaliyoandaliwa skulini hapo.
Suala la udanganyifu kwenye mitihani, asikudanganye mtu, si suala lenye manufaa, kwa sababu utadanganya kwenye mitihani, Mwenyezi Mungu atakupitisha salama usalimini, utafaulu. Kimbembe ukija huku tuliko huku, kimbembe ukija huku tuliko kwenye mtihani safi tu, kushapiga, kushakopea, mambo mazuri, alioandika kwenye paja, alioandika kwenye shati, alioandika kwenye mtandio, alioandika kwenye kiatu, alioandika kwenye
Wakitoa nasaha kwa wanafunzi hao, mwalimu mkuu wa skuli hiyo Bakari Hamisi na mjumbe wa kamati ya wazee Asia Amur wamesema.
Naomba mulitilie maanani sana suala la elimu, kwani suala la elimu halina mbadala. Ni swali ambalo ni nyeti, ni swali ambalo linaleta ufanisi wa maendeleo ya aina zote katika maisha ya mwanadamu. Na unapoidharau elimu, basi uelewe kwamba umeshajiingiza katika matatizo mazito. Hilo ni swali ambalo ni muhimu sana, linapaswa mulipe mkazo kwa hali ya juu.
Na salamu kwa wanafunzi, kwanza mjitahidi, mtulie, mkiondoka hapa leo mkajipange kuukabili mtihani. Hapa ni sherehe ya kumaliza masomo, si sherehe ya kumaliza kusoma. Sawa eh? Ya kumaliza masomo yenu ya form 4, si kumaliza kusoma. Kusoma hakuishi. Mkajipange, mjitahidi, mfanye mtihani, tuje tena hapa kusherehekea tupate skuli bora kwa Zanzibar, mupo au kwa Tanzania.
Katika risala yao, wanafunzi wa skuli hiyo wamesema wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika kuandaa mikakati inayolenga ufaulu pamoja na kupambana na vitendo viovu skulini hapo, lakini wanakabiliwa na tatizo la ukosefu wa vifaa vya maabara pamoja na kukosa mwalimu wa somo la hisabati.
Ni upungufu wa walimu wa hisabati, tatizo ambalo kwa hali fulani linakatisha ufaulu mzuri katika mitihani yetu. Inakabiliwa na tatizo la uhaba wa vifaa vya maabara, kama tunavyojua kama tupo katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Hivyo kama wanafunzi hatakiwi kusoma kinadharia tu, bali vitendo zaidi ili kuendana na ulimwengu wa sasa.
Nikiripoti ni mimi Asha Salim.